Ufadhili wa sekta ya afya ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kila Mkenya anapokea huduma bora za afya kwa kiwango cha juu na kwa gharama ya chini. Kwenye bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Afya ikitengewa shilingi bilioni 141.2. Kati ya fedha hizo, bilioni 18.4 zikitengwa kuboresha afya kwa wote, mgao huu ukiwa wa chini ikilinganishwa na mwaka 2022 ambapo afya kwa wote ilipata shilingi bilioni 62.3.
The Kenya Kwanza administration is committed and determined to realize the constitutional right to health in the shortest time period by delivering a universal health care coverage UHC system. This entails promoting access to quality and affordable health care.
Shilingi bilioni 4.1 zimeelekezwa kwenye huduma ya afya bila malipo wakati wa kujifungua katika hospitali za umma. Na ili kupunguza maafa ya ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria, magonjwa hayo yametengewa shilingi bilioni 24.8.
Mr. Speaker, to lower cases of HIV, AIDS, malaria and tuberculosis in the economy, Kenya shillings 24.8 billion is proposed at a global fund and Kenya shillings 4.6 billion to enhance vaccines and immunization program.
Kwenye hotuba yake ya bajeti, waziri wa fedha pia alidokeza mipango ya serikali kuendelea kupambana na ugonjwa wa saratani kwa kuongezea vituo vya kupima na kutibu ugonjwa huo. Shilingi bilioni 1.9 zikienda kwa ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya Kisii Level 5, huku hospitali kuu ya Kenyatta ikipata mgao wa shilingi milioni 500 kwa matibabu ya saratani.
I propose to the National Assembly to effect a budget allocation of Kenya shillings 1.9 billion for construction of cancer center at Kisii Level 5 Hospital, Kenya shillings 500 for strengthening of cancer center management at Kenyatta National Hospital, and an additional Kenya shillings 155 million is proposed for the establishment of regional cancer centers.
Haya yakijia, serikali ya kaunti ya Machakos ikiongozwa na waziri wa fedha kaunti hiyo Onesmus Kuyu imetengea wizara ya afya kwenye kaunti hiyo shilingi bilioni 1.36 kwenye bajeti ya mwaka 2023-2024, fedha ambazo zinatumai kuweza kuboresha afya kwenye kaunti ya Machakos. Inasalia kuona jinsi Wakenya watanufaika na bajeti ya mwaka huu na iwapo fedha zilizotengwa zitatumika ipasavyo.